Pride.
Wazee wa kijiji cha Isimani Tarafani wilayani Iringa wamemwaga pongezi nyingi kwa wadau Share Love Family kwa kuwapatia misaada ya vitu mbalimbali vikiwemo vyakula, sabuni, nguo pamoja na viatu, huku wakiikumbusha jamii kutowasahau kadri wanavyojaliwa na Mungu.
Jina naitwa Losana Magoda kutoka wilaya ya Kilolo. Kufika hapa sijawahi kupata msaada kama hivi mlivyokuja leo. Nawashukuru sana sana, pale mlipopunguza Mungu atawajasia kwa kuja kutuona sisi wazee wenyu. Sina mengi ya kusema, nashukuru kwa kuja kutupa hivi vitu. Mbarikiwe na Bwana na Mungu awajalie sana sana kwa kazi njema, mtutafutie tena vingine.
Naitwa Gaudenzio Anselm Mwikombole, ni mkazi wa Isimani Tarafani. Ninawashukuru sana wafadhili waliotuletea zawadi hizi ili tuzipate, hatukutegemea kuwa tutapata kitu.
Jina naitwa Isaac Beatus Mtisi, ni community case worker, niko na NGOs watu wa TAEA. Naomba niongee kipengele kimoja kwa kuja kuwasaidia wazee, jambo la msingi sana sana sana. Lakini pia nawashukuru wadau mliokuja kuwaona wazee. Naomba lisiwe mwanzo kuja kuwaona wazee. Kama kuna fursa nyingine tunawakaribisha sana mje muone wazee, kuwatembelea na kuwapatia kilichopo. Baada ya kusema hivyo basi nasema kwamba Mungu atawajazia pale mlipopunguza kwa ajili ya hawa wazee. Wazee ni baraka. Mungu awabariki sana, asante.
Kwa majina naitwa Lilian Mkemwa, afisa mtendaji wa kijiji cha Isimani Tarafani. Kwa namna ya pekee naomba nitoe shukrani zangu kwa Mungu kwa kutuwezesha mpaka kufikia muda kama huu tena. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipochukua fursa hii kuwashukuru kundi la Share Love Family ambao wameona umuhimu kwa wazee na kuona umuhimu kuja katika kijiji cha Isimani Tarafani kuja kuwaona hawa wazee. Kama alivyosema social worker pale kwamba kundi la wazee limekuwa likisahaulika mara nyingi, lakini wanamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa kuwakumbusha kuja kuwaona wazee.
Ehe. Basi tunamshukuru Mungu sisi kama Share Love Family kufika mahali hapa Isimani Tarafani kwa ajili ya kuwaona wazee. Share Love Family ni kikundi ambacho tuna dili na mambo ya jamii, kuwaona wahitaji mbalimbali kama yatima. Kama leo hivi tumekuja kwa ajili ya wazee. Sio kwamba tunavyo, lakini kile tulichonacho basi tunaona hata wahitaji wapate kidogo. Na ndio maana leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaona wazee waliopo Isimani Tarafani. Kama jinsi ambavyo mnaona tumekuja na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwaona. Ni kidogo kile kile ambacho Mungu ametupa na sisi tunagawana na wale wengine wahitaji. Katika jamii ni kundi la wazee tumelisahau sana. Mara nyingi tunaenda vituo vya watoto yatima, labda wajane nini, lakini kundi la wazee ni kama tumelisahau. Lakini sisi kama Share Love Family tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutukumbusha kuja kuwaona wazee wetu wa Isimani. Tunaamini ya kwamba tunategemea baraka kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kuwaona wazee wetu wa Isimani. Share Love Family, Power of Love.
Naitwa Jafet Mbwilo. Mimi ni mwasisi na mwanzilishi wa Share Love Family. Kimsingi Share Love Family sisi tunajihusisha na kuitembelea jamii inayotoka katika mazingira magumu. Na tumekuwa na matukio mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya ya kwenda kwenye vituo vya watoto yatima na kuwapa misaada yetu. Na tunafanya hivi si kwamba tuna vitu vingi sana. Hapana, ni kwa sababu tu tunaguswa na hizi jamii na tunajitahidi kuishawishi na jamii ione kwamba kuna umuhimu wa kuwasaidia watu wanaotoka katika mazingira magumu. Tunajua ukiwa kule mjini huwezi kuona uhitaji wa watu katika hivi vituo na katika jamii kwa ujumla. Kile ambacho unakiona wewe kwamba kwako hakikufai, kuna mtu mwingine kinamfaa. Ninatolea mfano, sisi Afrika kwa asilimia kubwa sana tunatumia nguo za mtumba. Lakini nguo hizi za mtumba ni mtu ambaye tayari kule kwake ameshazitumia, Amechoka, anaamua sasa kuzileta Afrika. Na sisi mjini tuna vitu vingi sana ambavyo kwetu sisi vimepitwa na wakati, fashion yake imeisha, lakini kuna wakati mwingine tunaona kabisa kwamba labda havitufai kutumia, lakini kuna jamii iko pembezoni mwa miji bado zinahitaji msaada huu. Lakini leo tumepata nafasi nzuri kabisa ya kuja kuwatembelea wazee wetu. Tunajua kabisa kwamba wazee wetu hawa wana jukumu kubwa kabisa la kuwalea. Sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kidogo. Sisi tumelelewa na wazazi wetu huku vijijini, lakini baada ya kwenda mjini tumenogewa na mambo ya mjini, tunasahau jamii hii ya wazee. Na wazee hawa wamekuwa na mzigo mkubwa sana wa kutulea. Wanatulea sisi, lakini pia bado wanalea wajukuu ambao tumewakabidhi. Kwa hiyo wamekuwa na majukumu mara mbili, yani ya kuwalea watoto, lakini jukumu la pili wanalea na wajukuu pia. Na ndio maana leo katika misaada yetu sisi ipo katika sehemu mbili. Lengo letu ni kuwatembelea hao wazee, lakini ndani ya kuwaona wazee tumeleta na baadhi ya vitu kwa ajili ya wajukuu zao. Kwa mfano nguo, tunajua pale nyumbani wana wajukuu. Kwa nguo hizi zipo za kuwafaa wao kama wazee, lakini zipo za kuwafaa wajukuu zao pale nyumbani. Na tunafanya hivi kwa sababu, lakini tuendelee kuiomba jamii kwa ujumla kwamba tumekuwa tukilenga sehemu chache sana za kuwasaidia watu, hasa katika vituo vya watoto yatima. Lakini sasa ninaomba tufungue wigo, twende na huko vijijini. Kuna watu wana uhitaji lakini hawajapata namna au nafasi ya kukusanywa na kuwekwa pamoja. Kwa kufanya hivyo, mimi ninaamini kabisa tutaendelea kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Friday Simbaya, Global TV Online, Iringa.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yani 0748 400 400.